Na tukirejea Mandera ni kwamba wakazi wa maeneo ya mpakani kaskazini mashariki mwa Kenya wameitaka serikali kufungua upya mipaka ya eneo hilo, jambo wanalosema kwamba litaimarisha pakubwa shughuli za kibiashara hasa katika mji wa Elwak ambao hutekeleza shughuli za kibiashara hata nyakati za usiku licha ya kuwepo kwa changamoto za kiusalama. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Biashara ni moja ya nguzo muhimu inayowaleta watu kutoka tabaka mbalimbali hapa Elwak katika mpaka wa Kenya na Somalia, kaunti ya Mandera. Na raia wa Kenya ambao wanatoka kaunti mbalimbali wamefika hapa kufanya biashara, wengi kwa zaidi ya miaka 10.
Mimi nikiwa Elwak najisikia niko nyumbani, najisikia niko nyumbani. Hata ndio tulifunga shule nikakaa, nikasema nikaekae kidogo, nitaenda wakati wa Christmas.
Tuko hapa naye sasa, tukatoa vijana tukasema vijana wetu tujitokeze, tufanye mambo za amani, tueneze Kenya zisonge mbele.
Ifikapo magharibi, mwangaza wa mji huu na kukaribisha, huku wengi wakiendelea na biashara yao kama kawaida.
Toka saa 12 mpaka saa 5, saa 6 usiku inaendelea. Hakuna polisi anakuja kuuliza mbona wewe unafungua duka yako saa 2, saa 3. Biashara inaendelea mpaka saa 6, mpaka wewe uchoke ufungue kazi duka yako.
Kwao ukosefu wa usalama ni hadithi tu wanayosikiza kwa redio.
Ni majira ya saa 5 usiku katika mji huu wa Elwak na biashara inaendelea kama kawaida. Cha msingi ni kwamba eneo hili linakaribiana sana na taifa la Somalia, linaarifiwa kwamba ni takriban kilomita 10, huku wengi wakilalamikia kuhusu usalama. Baadhi ya wakazi wa hapa wanasema tegemeo lao kuu kiuchumi ni taifa hili jirani.
Tukisema bidhaa zile zinatoka Kenya ni ghali, vile mnavyojua barabara hatuna. Hatuna barabara ya kuweza kuja hapa. Kwa hivyo bidhaa zikitoka Nairobi zifike hapa ni ghali.
Maslah Abdinur ni mkazi wa hapa, anawapa changamoto walio na fikra ya kuwapotosha vijana wanaoishi mpakani.
Wabaya iko, lakini sisi pia alhamdulillah tuko poa na biashara iko, kila kitu iko sawa.
Kwa muda wa wiki moja sasa, kaunti ya Mandera imekuwa vinywani mwa Wakenya wengi kuhusu madai ya kuwepo kwa kaburi za pamoja, lakini serikali imekanusha hayo. Ujumbe wao ni uwiano baina ya jamii za Kenya. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Elwak, mpaka wa Kenya na Somalia.